Maneno ya mwisho tukimalizia patanisho, tafadhali mwambie mzee.
Mimi tunataka kuambia yeye, mi namtambua tu kama mume wangu, baba ya watoto wangu. So yeye tu akae tu akijua kuna watoto na mke mwingine. Huyo mke wake mimi sina shida na yeye. Ni hiyo tu. Na alipia watoto karo. Juu mtoto mdogo ako nyumbani.
Lakini ajue wewe bado ni mke wake by force.
Mi najua tu mimi sasa mimi ni mke mkubwa.
Wewe ndio first.
Yeye tu akae akijua ako na wake wawili na watoto wa sita. Kama ako anajua hiyo.
Ajue hivyo.
Ajue hivyo ako na wake wawili na watoto sita.
Na wewe ndio mkubwa na hao watoto sita.
Mimi ndio mkubwa. Sasa mwenye wako nyumba ni bibi mdogo.
Okay. Haya Bungei. Amesema upende usipende. Upende usipende ujue uko na bibi wawili na yeye ndio mkubwa.
Hii Gidi. Hiyo ni ndoto.
Wacha tu aote na hiyo ndoto yake itaisha tu siku moja, hata atakuja tu kujua.
Hiyo ni ndoto, labda ni ndoto.
Mwambie aende shamba, anakataa. Anasema atenda shamba akimea mkia.
Na Mike.
Yes sir.
Hebu ambia mke wako maneno matamu tukimaliza patanisho tafadhali.
Pamela.
Yes.
Abuju buju. Babe, I love you so much.
Thank you.
Wow.
I love you so much, my dear.
Wow, wow. Lovely.
Nilikuwa nakuomba.
Ni nani kwani?
Ni Nyakundi.
Nyakundi mgani?
Kwani haunijui kai? Una
Yaani Nyakundi unaniweka kwa radiojambo?
Sasa nilikuwa niona wacha nikuweka ndio nikuombe msamaha nikukosea na mimi nilikukosea na wewe ukanikosea. Nilikuwa nataka nini tuombe nikuombe msamaha.
Wewe, hebu nikuulize. Imefika hapo unaniweka radiojambo?
Sio vibaya, niona wacha nikuweka alafu ndio turudiane tuongee tu nini tu mama mambo ya nini.
Mimi siwezi ongea na wewe kabisa kabisa kabisa. Unajua yenye ulinitusi mpaka ma message yenye uliniandikia.
Si hata wewe unitusi lakini nakuomba unisamee.
Nilikutusi lakini nani alikuja kuchokoza mwingine?
Sasa wacha nikuulize. Sasa si wewe ndio ulianza kuambia nini bibi yangu mambo mengine za mambo mbaya?
Hapana, ni
Hiyo ni sawa. Nichezee wimbo ya Zuchu Sukari.
Sukari. Sasa nilikuwa nakupatia nafasi uambie mke wako nampenda kama sukari, sasa hivi unataka ngoma ya sukari. Wewe Kiplagat pia unaniangusha ndugu yangu bana. Umeniangusha kidogo eh?
Zuchu amalizie.
Wewe tayari umepata kazi, umepata jamaa mwingine ama tu na umeamua tu kuanza maisha kivyako?
Mimi ni kazi yenye niko, si eti nimepata mtu mwingine. Siwezi toka kwa stress tena niingie kwa stress. Wewe unaweza ingia kwa shimo tena urudi hapo.
Kwa hivyo wewe mambo ya bwana hutaki tena?
Taki.
Distress tupu.
Full stop.
Tafadhali nipatie chance ya kwanza, nikirudia tena
Toka nitoke huko. Umeoa mara ngapi? Umeoa ama hujaoa?
Mara moja.
Mara moja.
Nimeacha hayo maneno.
Zile nguo zangu zote ulizochoma bagi mbili ninunue zote ukitimisha, alafu niambie.
Haya, sawa, nitakununia.
Yaani ulichoma mpaka nguo za mke wako?
Alichoma mpaka nguo, anamweka dadangu mimba na mtu ambaye ni bibi yake. Si alikuwa ni bibi yake huyo wa kwanza ambaye alimuoa kushinda mimi. Yeye ndiye alikuwa ni bibi yake, si mimi.
Yaani dadako mpaka alikuwa amepachikwa mimba?
Mara ya kwanza akamweka mimba, Gidi, sikiza nikwambie. Akamweka mimba ya kwanza, mimi naficha kisirisiri, sijui akatolewa mimba ya kwanza.
Akatoa.
Akamtoa huyo huyo shetani mkubwa akamtoa.
Ehe.
Mimba ya pili akamweka mtoto wa shule, anafukuza shule mpaka anaenda kukaa kwa mamangu mkubwa. Ikabidi akaenda kuzaa huko, mtoto akafa.
Ai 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 ai.
Kwani huyo ni bibi yake ilikuwa, kwani mimi sikuwa kama ni bibi yake. Kumuuliza ndio mwanamume mzima na akili zake ananichomea nguo zangu bagi mbili.
Yaani kumuuliza akachoma nguo zako.
Kuchoma nguo zangu zote.
He? Nyandieka, kumbe kuna mambo umetuficha hapa, mambo mengi ambayo ulifanya.
Ameficha, hakueleza cho, ni haeleza, sificha, akiamua kuongea ukweli.
Na unajua nilimwambia vizuri sana, fungua tu roho yako ili wakati naongea na mke wako ikuwe rahisi. Sasa wewe unanipatia story nusu nusu.
Asinihesabu kama mke wake mimi, asinihesabu kama mke wake. Mke wake alikuwa ni yule dadangu mdogo.
Na huyu dadako
Kisha ni mdogo wangu, si mkubwa, mdogo wangu kabisa, mtoto wa shule.
Mtoto wa shule wa.
Alikuwa anamfanyia nini chenye nilikuwa simfanyii mpaka alikuwa anaridhika? Alikuwa anamfanyia nini?
Okay, ngoja kidogo Ruth, eh. Huyu mtoto huyu dadako na miaka mingapi?
Sasa amefikisha kama 15 years naona mimi.
Kwa hivyo hii ilikuwa ni kama unajisi, kwa sababu ikiwa sasa amefika 15 years inamaanisha miaka 4 iliyopita alikuwa na miaka 11.
Eka 2018 January akamweka mimba ya kwanza.
Bwana Nyandieka, unajua unafaa kuwa hata uko ndani sasa hivi.
Alipeana pesa, ilikuwa pelekwe ndani, yeye akapeana pesa kwa maskari, akaacha mpango kwa mjinga kwake.
Hey.